Is if Anita, sorry, thanks, sorry. It is making sense if Anita goes back or go back and demand 170,000 from that mechanic, because he refused to hand over the car while he was paid 170,000. Because this 170 can help a lot in this mission. But according to my view, he can't refund back the money and he cannot give out the car. That is very nonsense. That's what not my point. Sio lazima ujoin KDF or DCI ndio ukuwe na akili. Njagi is totally speaking nonsense in the history. Dante, you nailed it. Your questions are legit. You are an eloquent. Umenimaliza. In fact, you have finished Njagi. The question which Njagi are asking is confused. Ajui atasema, ajui hata anasema nini. The guy is totally confused. Anasema maneno ambazo hazieleweki. The guy is confused. He's totally confused. The way I listened for Njagi's statement and I also listened for Dante's statement, there's something is not right. Dante is clear in his statement. And ameshinda Njagi na statement na akili. Ndio maana nasema sio lazima. Unajua in America ndio tunaita hizi mambo ya DCI ni FBI huko. America they call it FBI. In Kenya we call it DCI. Unaelewa? So ziko tofauti. FBI lakini wanafanya kazi moja. Mambo ya uchunguzi. Both wanafanya kazi moja lakini in US they call it FBI. So Njagi hata amekuwa confused. Saa hii ndio unasema unaenda kwa sign na umesema you don't have authority to sign police officers to go and help Senior Dave. Yani umesema you don't have authority to do that. And yet tunasema unaenda kuleta maofisa wengine. You know, venye unaongea mtu anaweza sema you are the one who put that trap for these people to step in. It is very unfortunate. Kama sahi unadanganya Anita, you need a big car. Kwani serikali si wako na lori? Unangoja. Sasa wewe unangoja Senior Dave, bibi ya Senior Dave aenda haya gari kubwa, ubebe nao hao polisi, ama unajaribu kusema nini? Wewe ungesema wewe Anita na Dante tafuteni means of transport. Mimi na maafisa wengine tunaenda kuchukua gari ya polisi tukuje nayo. I said it before. I said it before. Kwa nini Fred ameona danger is coming? Ameona danger. Ndiye akasema hii case mali inaelekea hata mimi naweza uliwa. Ingekuwa na mchana vitu kama hizo hazingefanyika. Because Senior Dave hired a stupid cameraman. Ndiye alileta blunder. And I also disagree with Dante.
Not Dante. Sorry, Dante. Dante, wewe, you, sorry, not Dante. Not Dante. Dante, you nailed it. I also disagree with Njagi kwa sababu anasema ati Senior Dave insisted and he is the same person who told Senior Dave to go for that mission na yeye na Charles tonight. And let me assure you, saa hii venye mnapanga hizo vitu mnaonwa, magaidi wanakuona unless hawajui channel ya Anita Dave, lakini wanakuona. So you need to plan those people, plan those things off camera. Sisi tuone tu mko kwa mission, lakini kama mnapanga kwenda mission msiseme. Sisi tunafaa tuone kama mko kwa mission mnatafuta yule mwenye amepotea. Mnasikia mnatafuta hadi mtoto wa Grace. Mtoto wa Grace aliuliwa. Tulisikia yule jamaa alisema alinyonga mtoto sio damu yake akarushwa kwa maji yala. Ama riba Ewasonyiro. Alirushwa huko. Sasa sijui mtoto wa Grace gani mnatafuta. Hapo tunataka Dave, tunataka Champe, tunataka Elvo, tunataka Grace, the causes of everything. Hey. So Njagi, you need to think deep before you ask someone question. Wewe ni kama uko na training hata kidogo. Yaani uko hapo, sijui ulipita aje. I don't know how you passed this interview. I don't know. Otherwise, I'm coming up with some analysis. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Otherwise, let's meet soon as possible. Lakini Anita, be very careful. Don't trust Njagi at all.